Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Pale pale nyumbani kwa USM Alger tuone wao wakiwa nyumbani wana tabia gani, wana behave vipi.
Yes.
Tuliona away na jinsi ambavyo walikuwa wanafanya, alafu wakatu surprise kwa sababu walikuwa hawajashinda muda mrefu sana wakiwa away, wakaja kushinda fainali. Umeelewa eh?
Ndio, yeah.
Wakaja kushinda fainali katika makundi, robo fainali, nusu, kote hawajawahi kushinda away, wakaja kushinda fainali.
Yeah.
Lakini rekodi zao za nyumbani msimu huu zikoje? Na hizi nimegusa kuanzia hatua ya makundi kwa sababu ndo hatua ambayo imeleta hii fainali kwenye mtoano kule.
Yeah.
Pia napo walishinda wakiwa nyumbani, lakini hizi zimegusa katika hatua hii ya makundi. Hawa mabwana hawajapoteza mchezo, hawajapoteza mchezo wakiwa uwanja wa nyumbani msimu huu, hawajapoteza mchezo.
Na umeisisitiza hiyo eh? Hawajapoteza. Sawa sawa.
Na katika mechi ambazo wamecheza wakiwa uwanja wa nyumbani msimu huu wamecheza jumla ya mechi 4. No, mechi tano.
Ndio.
Mechi tano mpaka nusu fainali. Na katika mechi tano hizo, mechi zote wamefunga magoli mawili na kuendelea.
Ndio.
Na wameruhusu goli moja tu. Kwa hiyo uwanja wa nyumbani hawa jamaa wana rekodi nzuri kweli. Na Yanga pia uwanja wa nyumbani pia alikuwa na rekodi ikaja, alikuwa na rekodi nzuri ikaja ikatibuliwa.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia hawa wakawa na rekodi ambazo naziongea ni michezo ambayo tayari imetokea, lakini rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa na Yanga wanaweza kuvunja vile vile, lakini mimi naongelea kile ambacho kipo.
Sahihi.
Na katika uwanja wao wa nyumbani, katika yale magoli ambayo wamefunga mpaka sasa, hawafanya waongoze magoli almost 19. Tunaongea magoli 13 yametokea uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Wamefunga magoli 13 nyumbani na wameruhusu goli moja tu katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa unaweza kaona USM Alger kwa upande wa nyumbani wako vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kwanza Yanga anatakiwa kuweka rekodi ya kuwafunga, kuondoa hii rekodi yao, lakini pia kufunga goli zaidi ya moja, kwa sababu mechi ambayo waliruhusu goli moja ni dhidi ya Al Akhdar ambao waliwafunga goli 4-1, lakini ASEC Mimosas kapasuka goli 2-0, FAR Rabat kapasuka goli 2-0, Al Akhdar kapasuka 4-1, Marumo Gallants kapasuka 2-0, FC Lupopo au Ethiopia wamepasuka 3-0.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hawa jamaa wakiwa nyumbani kwanza wanakupa 2+ na kuendelea, lakini pia wamekuwa wakilinda vizuri, wameruhusu goli moja tu. Kwa hiyo magoli mengi wameruhusu away mpaka hivi tunavyoongea.
No. Kabla hujaendelea nataka tuchagize hapa na wachambuzi Binde, tutarudi na Jojobu, kwa matokeo haya inaleta tafsiri gani juu ya USM Alger wakiwa katika dimba la uwanja wa nyumbani?
Kwa rekodi hiyo inaonyesha inakuwa ni timu ya tofauti kidogo na vile rekodi zake za ugenini zilikuwa zikieleza, lakini pia inawezekana walibadili approach kwa sababu ilikuwa ni mchezo wa fainali kwenye mchezo wa ugenini.
Ndio. Yeah.
Ukifuatilia rekodi zinavyozungumza hapo au takwimu zinavyosema hapo, ni kama zinamnyima nafasi Yanga ya kufanya kitu chochote katika uwanja wa ugenini.
Yeah.
Lakini even before USM Alger pia tulikuwa tunamzungumzia hapa kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza, takwimu zilikuwa zinaonyesha na michezo takriban 15 ya ugenini hajawahi kupata, hajapata matokeo, lakini alikuja akapata matokeo ya 2-1.
Matokeo ya ushindi.
Na Yanga msimu huu kwenye michuano hii amepata matokeo kwenye viwanja kadhaa vya ugenini ikiwemo Kongo, ikiwemo South Africa, ikiwemo Tunis pia.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni sehemu nyingine pia anakwenda Algeria, anapaswa kupata matokeo ili kuweka nafasi ya aina yoyote ya yeye kutoa ubingwa.
Kabisa kabisa Binde, tutarudi kwako kuendelea na takwimu. Msikilizaji ambaye unatufuatilia.
Fika fainali na waweze kuweka mguu mmoja kwenda kunyanyua kombe, kwa sababu wao wanaongoza mpaka sasa kwa ushindi wa mchezo wa kwanza.
Yeah. Yeah.
Yes, lakini tukija sasa kuzichakata hizi takwimu za wao ufungaji, ukiangalia ili ufunge lazima upige mashuti au mpira uelekezee katika goli.
Ndio.
Ukiangalia hawa mpaka mechi tano zinakamilika katika magoli 13 ambayo wamefunga wakiwa uwanja wa nyumbani, USM Alger wamepiga mashuti 30.
Yeah.
Kwa hiyo mashuti 30 ambayo yamelenga goli yamezalisha magoli 13. Kwa hiyo unaweza kuona uwiano wa mashuti ambayo yamefungwa, yamepigwa, lakini pia magoli ambayo yamefungwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni wastani kama mashuti 2.23 hivi, ambayo kila baada ya mashuti hayo wanakuwa wameweza kufunga goli. Lakini nafasi kubwa ambazo wametengeneza katika magoli 13 waliofunga wakiwa uwanja wa nyumbani ni nafasi 16.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona pia matumizi ya nafasi ambazo wamezitengeneza Kubwa, lakini pia kuna nafasi kubwa ambazo wamezipoteza ni nafasi 7. Pia wanaweza wakakosa nafasi, lakini matumizi ya nafasi pia ni makubwa, na ndio maana magoli ni mengi, wamepiga mashuti mengi, na ndio maana pia magoli ni mengi. Lakini huwezi ukatoa uwezo wa golikipa wao akiwa nyumbani kwao. Katika mechi hizi 5 amefanya jumla ya michoko kwa jumla ya michomo 10, saves 10, kwa wastani wa save 2 kwa kila mchezo.
Mchezo.
Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa inaendelea kuwaweka mchezoni. Kwa hiyo golikipa wao si wa kitoto, na ndio maana kwenye timu ya taifa ameorodheshwa.
Yeah.
Yupo ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa katika wale magolikipa ambao wataenda kuwakilisha timu ya taifa ya Algeria. Hii Nasir Alfani ni upande wa takwimu sasa zile za kutengeneza nafasi na mashuti na upande wa saves. Zinakupa tafsiri gani kuelekea mchezo huu hawa jamaa wakiwa nyumbani, kutengeneza nafasi, matumizi ya nafasi na pia kuweza kupiga mashuti ambayo yanalenga goli na kusababisha magoli?
Mikakati yao yote miwili inaonekana inaenda vizuri. Kwenye football coach unahangaikia vitu viwili tu, hizo zingine zinakuwa ni mbwembwe za ziada ziada, lakini unahangaikia namna gani timu yako inazuia vizuri na unahangaikia timu yako namna gani ambavyo inatengeneza nafasi. Ukishahangaikia vitu viwili, maanake hapo utakuwa unasubiri sasa ufanisi wa wachezaji wako kwenye system ambayo umewatengenezea kwamba hii ndio system ambayo tutatumia sisi kwa kujilinda, namna gani wachezaji wako wataipambania hiyo.
Yeah.
Lakini kwenye system ambayo umeitengeneza wewe, hii ndio namna yetu ambayo tutatengeneza nafasi, utakuwa pia unategemea wachezaji wako kwenye hizo nafasi ambazo wanazitengeneza wazitumie vizuri, na nafikiri wanafanya vizuri kwenye hilo. Mfano dhahir ni ule ambao wamekuja kucheza hapa Dar es Salaam, walijua Young Africans threat yao ipo wapi, na ndio maana walikuwa na idadi ya kujitosheleza kwenye eneo lao la ulinzi. Walifuta kabisa mipambano ya Fiston Mayele dhidi ya mchezaji mmoja mmoja, walifuta mpambano wa mtu kama Tuisila Kisinda wa mchezaji mmoja mmoja. Muda wote Young Africans walikuwa akiwa na mpira pembezoni mwa uwanja, walikuwa wanaona wale jamaa wana wachezaji wawili mpaka watatu.
Ndio.
Na uzuri ni kwamba wanaweza wakawa na hiyo idadi kubwa sana wachezaji ambao wanahusika kwenye eneo la kujilinda, lakini wana wachezaji wabunifu sana kwenye eneo lao la ushambuliaji. Hawahitaji kuwa na idadi kubwa sana ili kutengeneza magoli, na ndio maana ile goli lao la pili, licha ya kwamba walikuwa na idadi ya kutosheleza kwenye penalty area ya Young Africans, lakini msingi wa lile goli kabla ule mpira haujaingia kwenye penalty area hakukuwa na mchezaji wa USM Alger. Ni wachezaji wawili tu walicombine, akiwemo yule Orebonye, yule Mboswana.
Yeah.
Kwa hiyo na hao wachezaji ambao wanaweza akaficha mpira dakika kadhaa, alafu au viungo ama mabeki waka overlap mbele, alafu akajitengenezea magoli. Kwa hiyo kwenye hizo takwimu akiwa nyumbani inaonekana hiyo mikakati yao miwili tu inaendea sahihi, namna gani wanajilinda, namna gani wanaposhambulia.
Sawa.
Yes, hiyo sasa ni kwa ujumla kwa USM Alger. Tumeangalia jinsi gani ambavyo wanatengeneza magoli, magoli ambayo wameyafunga, magoli ambayo wameruhusu, na kumbuka goli ambayo wameruhusu ni moja tu, na Yanga anahitaji magoli mawili.
Yeah.
Kwa hiyo kuna rekodi ambayo Yanga ataenda kuitengeneza endapo atapata magoli mawili akiwa uwanja wa away. Pia Yanga naye alikuwa ameruhusu goli moja tu akiwa nyumbani, tunakumbuka dhidi ya TP Mazembe, na USM Alger nao wakaja
Yeah. Dhidi ya TP. Wakaeka mawili
wakaweka mawili na kuharibu ile rekodi ya Yanga ambao walikuwa nayo. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kama USM Alger aliwahi kufanya kwa Mkapa, Yanga wanaweza kafanya, kwa sababu akina Mayele, akina Musonda, akina nani wote wana uwezo wa hiyo.
Patamu hapo.
Lakini tunaenda sasa kwa Yanga wakiwa uwanja mbali na kwa Mkapa, wana behave vipi
Ndio.
wakiwa ugenini,
wakiwa ugenini, wana tabia gani, wanatengenezaje mashambulizi, wanafanyaje? Kwa upande wa Yanga wao wakiwa away, takwimu zao za kufunga magoli, wamefunga jumla ya magoli 6 katika mechi 5 ambazo wamezicheza kwenye makundi mpaka nusu fainali.
Ndio. Yeah.
Kuanzia kwenye makundi, sijaongelea kwenye mtoano kule, nimekuacha kwa sababu kule ni mbali sana.
Qualify.
Yes, kwenye makundi mpaka hapo fainali, nusu fainali wamefunga magoli 6, lakini wameruhusu magoli 4, kwa tofauti ya magoli 2.
funga magoli 6.
Kwa hiyo Yanga waliruhusu goli moja nyumbani, lakini away hawana rekodi nzuri sana ya kuzuia kwa sababu wameruhusu goli nyingi.
Yeah.
Yes, lakini pia mbali na hayo ukiangalia magoli ambayo wameruhusu ni magoli 2 dhidi ya Monastir, goli 1 dhidi ya Bamako na goli 1 dhidi ya Marumo Gallants.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kaona Ni mechi moja tu ambao wameruhusu goli 2, lakini wana wastani mzuri pia kwamba katika mechi hizi ni goli moja moja tu. Lakini pia ukiangalia mchezo huu Yanga sidhani kama wana sababu hiyo ya kutakiwa kuruhusu goli tena, kwa sababu akiruhusu goli mlima utazidi kuwa mkubwa, mzigo utakuwa mkubwa kuweza kusawazisha yale magoli mawili.
Mzigo unakuwa mkubwa.
Kwa hiyo hapo tukianzia Jojob, Yanga away wanaonekana hawafanyi vizuri sana kwenye kuzuia, wameruhusu magoli mengi, na mechi hii hawatakiwi kwangu mimi naona hawatakiwi kuruhusu goli. Wao wanatakiwa kufunga na kuzuia vizuri. Uwezekano huo upo kwa Yanga wanavyocheza.
Na unajua sio kama Yanga hawatakiwi kuruhusu goli kwenye mchezo huu.
Yeah.
Wanatakiwa, yani wanaweza wakaruhusu lakini watalazimika kufunga zaidi.
Okay.
Si unaelewa? Kwa sababu yeye kapoteza mchezo kwa 2-1.
Yeah.
Akishinda mchezo kwa 3-2 unajua bingwa yeye.
Yeah.
Si unaelewa? Kwa sababu goli la ugenini atapewa yeye, kafunga goli nyingi ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo ana task ya kuna namna ambayo inategemea. Akitaka ajipunguzie task manake asiruhusu goli ili afunge goli mbili.
Yeah.
Akiruhusu goli anajiongezea
Tunarudi.
Mashuti 21 ambayo yamelenga goli na kupata magoli 6.
Ndio.
Kwa unaweza kuona Yanga pia wana wastani mzuri sana, hata wakiwa away wanaweza kulitafuta goli na kulilenga. Lakini pia nafasi ambazo zilitengeneza big chance ni 10 katika magoli 6 ambayo wamefunga, lakini pia walipoteza nafasi 6 katika magoli ambayo wamefunga. Kwa hiyo Yanga sio kinyonge pia, ugenini wanatengeneza nafasi, wanaweza wakazitumia pia, na pia kuna sehemu wanakosa. Lakini pia saves ambazo zimefanywa na magolikipa wawili hapa, namwangalia Metacha akiwa amefanya saves 7, lakini pia Diarra yeye amefanya saves 8, jumla zinakuwa 15. Kwa hiyo unaweza kaona bado wana nafasi ya kuwa na mtu ambaye anaweza hata kama mabeki wameshaachwa akanaweza kafanya kazi yake ya kuzuia mpira usiingie nyavuni.
Okay.
Hizi ni takwimu ambazo Yanga wamezitengeneza kwenye upande wa ushambuliaji, ukizichakata sasa kuelekea katika mchezo huu zinatupa tafsiri gani katika eneo la kupiga mashuti 21, nafasi 10 kubwa wamezitengeneza, nafasi 6 wakizikosa, nafasi ambazo wamezitumia ni 6 pia katika magoli ambayo wameyafunga ugenini, lakini pia makipa wamefanya kazi yao.
Umegusia takwimu ambayo imenivutia, takwimu ya Metacha na Djigui Diarra.
Ndio.
Kiuhalisia au magolikipa hawajacheza mechi sawa.
Yeah.
Diarra amecheza mechi nyingi, unaweza ukaona kwa saves ambazo amezifanya Metacha, it means amekutana sana na pilika pilika.
Diarra amecheza mechi 4, mechi na TP Mazembe.
Na ni game na Mazembe ile.
Yes, TP Mazembe, yes.
Ndio.
ambayo ndio ilikuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi.
Ilikuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi, na kuna wakati nafikiri Job atanisaidia pamoja na Nasri Alfan, uwezo wa Djigui Diarra kuwa mchezaji wa 11 uwanjani, sio golikipa, yeye ni mchezaji wa 11 uwanjani.
Kwa infield play.
Unapunguza madhara kuelekea kwake, na kuna wakati unawafanya hata mabeki kuwa na comfortability fulani hivi ambayo itapunguza madhara kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana unaweza ukaona Djigui Diarra katika mechi ambazo amecheza, hizo ambazo umezitaja ni 4, hizo kwa takwimu hizo ni mechi ngapi? Kwa wastani wa hizo saves ambazo amezifanya bado ni chache.
Ya, kwa sababu mechi ya kwanza na Monastir alifanya saves 3, mechi ya pili akafanya save 3, mechi ya tatu hakucheza na TP Mazembe, hii na Bamako alifanya save 3, mechi ya nne na Rivers hakufanya save hata moja.
Ndio. Yeah.
Nakumbuka alikuwa hana shot on target katika goli lake, na mechi na Marumo alifanya saves 2.
Yes. Yeah. Yes. Point yangu ni ile, the fact kwamba goalkeeper ni miongoni mwa wachezaji 11 wakati mwingine inapunguza madhara katika lango la timu husika.
Yeah.
Hiyo ni kweli, na ndio maana kuna wakati nilikuwa nasema kwamba Yanga wanamtegemea Diarra sio tu kama goalkeeper, lakini kama mchezaji wa ziada kwenye eneo la ulinzi, kwa maana kwamba ana organize vizuri defense yake, ni proactive. Yani nikisema proactive ni mtu ambaye ana sense hatari kabla haijakuwa hatari. Anasogea nje ya eneo lake kwenda kusweep kabla hajamruhusu mshambuliaji kufikia mpira na kushuti labda. Akishaona kuna namna yoyote ya mpira ambao unapigwa nyuma ya eneo la ulinzi wake au mabeki wake, yeye tayari yuko pale kwa ajili ya kusweep. Kwa maana yake anakuwa amekata hatari zote.
Yeah.
Metacha ni reactive.
Ni yule golikipa ambaye anaweza akasubiri kwenye lango lake kwamba okay, mpigaji aufikie mpira alafu yeye attempt kufanya save au kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kuna tofauti ya kiuchezaji baina yao wawili. Na kuwa golikipa kama Diarra kuwa hivyo proactive pia kuna kazi kubwa, yani sio kitu cha kulala na kuamka na kuwa hivyo, na kunahitaji ujasiri vile vile.
Yeah.
Kwenye mchezo huu wa mwisho dhidi ya USM Alger tumeona mara mbili Diarra alikuwa anatoka anaenda kufanya ile mpira, kuna mmoja mpaka akataka kuteleza ikataka kuwa goli.
Yeah. Sababu ya uwanja ulivyokuwa ya.
Yes. Sasa kama angekuwa amebaki golini, maana mshambuliaji angeufikia mpira na angelazimika aidha kufanya save, aidha mpigaji mwenyewe akosee au iwe goli. Lakini kwa kutokea kwake manake kakatisha ile hatari. Kwa hiyo ndo namna ambavyo na yeye anapunguza zile save zake kwa kufanya kazi kama hiyo.
Na mtu anaweza akawa anaona ni ngumu, inakuwaje goalkeeper anapunguza saves ambazo zinakutana naye kwa maana ya zile hatari. Kuna wakati mabeki wanakuwa na mpira na ni kutokana na transition ambayo imefanyika, beki anakuwa yuko katika wakati mzuri, unamfikiria nyuma yako yuko Djigui Diarra, nikiurejesha mpira kwake tutakuwa salama.
Ndio. Tuko salama, yeah.
Lakini ukifikiria kuna goalkeeper mwingine utaupeleka sehemu ambayo ni rahisi kupoteza
Kwa hiyo kwa kauli hiyo golikipa akiwa bora katika engo zote anawapa matumaini makubwa sana mabeki
sana,
Kwa kiasi kikubwa.
wake.
anakuwa msaada mkubwa sana, impact yake ni kubwa sana katika mchezo.
Yeah.
Kuna wakati mnacheza pungufu, mnacheza 10 tu, lakini mkiwa na goalkeeper ambaye yuko sawasawa mguuni, anaweza kupiga pasi ikafika, sababu ukihesabu pasi za Djigui Diarra zile accurate pass
Ndio.
Muda mwingine anashindana na watu wa ndani.
kabisa, kuna wakati anapiga pasi nyingi kuliko wachezaji wa ndani.
Anawashinda mara nyingi.
Kwa hivyo ni advantage kubwa sana kwa Young Africans.
Okay, sawa sawa.
Ya, na ukiangalia ule mchezo ambao Metacha alipata nafasi.
Yeah.
Kuna muda unaona kuna Baka anamrudishia pasi, kuna Mwamnyeto haiko comfortable sana.
Yeah.
Kuna mpira mmoja ametuliza mpaka ikawa kona, ni kutuliza tu na kutoa pasi ikawa kona. Kwa hiyo unaona kuna sometimes beki anaona nimrudishie kipa, inaweza ikawa ikaleta kitu ambacho si kizuri, akaamua kutoa ukawa kurusha au akaamua kuanua, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Na ndio maana
Na kwa kumalizia tu, dakika ambazo Diarra amecheza msimu huu kwenye michuano ya shirikisho ni dakika 900 na amefanya saves 23 na mpaka sasa na clean sheet 5.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani amekuwa muhimili mkubwa kwa upande wa Yanga msimu huu, iwe kwenye ligi lakini pia kwenye shirikisho amekuwa muhimili mkubwa sana kwa upande wa Yanga.
Yeye na kipa USM Alger ndo ni kama vile contenders wa kipa bora.
Wa clean sheet ya.
Yeah.
Nafikiri Anwar hapo ulizungumza vitu viwili.
Yeah, na ndio yeah.
Kwanza goalkeeper, hizo mechi za ugenini, lakini magoli ambayo ameyafunga Young Africans ugenini. Wasa amefunga magoli 6. Lakini kitu ambacho mimi nafikiria lazima atakuwa analyze hayo magoli ambayo Young Africans wameyafunga ugenini.
Ndio.
Inawezekana kwenye huo mkakati ambao umewasaidia wao kufunga magoli 6 wakajaribu kuuboresha, lakini wakaangalia pia kulingana na mchezo ambao wanaenda kuface. Inawezekana hiyo njia ambayo wamewapatia magoli 6 ya ugenini ikajirejea ama isijirejee. Mimi nikiangalia magoli 6 ambayo Young Africans wameyafunga ugenini, magoli mengi yametokana na counter attack, na hiyo inatokana kwamba siku zote timu ambayo inakuwa nyumbani inakuwa na kama ulazima ule kwamba tunahitaji kufunga goli tukiwa nyumbani.
Kupush
Yes, kwa hiyo unakuta timu ambayo ipo nyumbani ina commit wachezaji wengi sana kwenye lango la Young Africans. Nafikiri goli ambao waliwafunga wale wa Mali.
Bamako
Yes, goli ambao alifunga Fiston Mayele ilikuwa ni pasi moja tu ya Aziz Ki. Mayele ufanisi wake tu ukapata lile goli. Kwenye yale magoli mawili ambayo alitengeneza Bakari Mwamnyeto, kuna goli ambalo lilitokana na counter attack ya Morocco.
Na Rivers Morocco
Wachezaji watatu tu walicombine ikapatikana goli.
Yeah.
Kwenye mechi dhidi ya Marumo magoli yote mawili yalitokana na counter attack. Kwa hiyo unaweza kuona kati ya magoli 6 pengine zaidi ya magoli 4 yametokana na counter attack.
Ndio.
Na ukija kucheza na USM Alger ambao tayari wana mtaji wa magoli mawili ya ugenini, inawezekana huo mkakati wa kwenda kuwapiga counter attack usifanikiwe zaidi. Kwa hiyo hata benchi la ufundi la Young Africans licha ya kwamba wanajua wamepata magoli 6, lakini hayo magoli mengi sana yametokana na counter attack, na kwenye hiyo mechi dhidi ya USM Alger inawezekana situations za counter attack zisiwe nyingi. Kwa hiyo hata Yanga pia hayo magoli ambayo wanatengeneza ugenini lazima waangalie njia nyingine ambayo wanatengeneza wakiwa ugenini. Licha hapo pia kuna magoli pia ambayo wameruhusu. Magoli mingi ambayo Young Africans wameruhusu pia ni magoli ambayo labda yanatokana na set pieces.
set pieces na aerial balls
Mfano kwenye mechi ya Bamako set pieces, kwenye mechi ya Monastir, mechi pekee ambayo Young Africans wameruhusu magoli mawili, wameruhusu hayo magoli mawili ya set pieces.
Monastir
Kwenye mechi dhidi ya Marumo ilikuwa ni goli tu mpira wa juu wakafungwa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinajirejea ambavyo lazima Young Africans wavibadilishe kuelekea mchezo huu.
Okay, sawa sawa. Hansi, kuna swali hapa nataka nikuulize. Kwa mujibu wa takwimu za Anuari Binde, unadhani Diarra ana nafasi kubwa ya kuchukua golikipa bora?
Kwangu mimi ni contender, lakini kwa hichi ambacho amekifanya goalkeeper wa USM Alger, na hususan kuanzia mechi ya robo finali, nusu finali na mechi ya kwanza ya finali, kinaweza kikambeba mbele ya Diarra.
Yeah.
Mimi nadhani hii tuzo pia itaamliwa kwa goalkeeper ambaye atakuwa ametoa ubingwa. Kiukweli Diarra na goalkeeper wa USM Alger wamekuwa na super performance.
Yeah.
Nenda kaangalia performance ya goalkeeper wa USM Alger dhidi ya ASEC Mimosas away kule Ivory Coast, mpaka anakuwa man of the match, save after save, save after save. Tazama performance yake juzi ile mechi ya kwa Mkapa pale.
Yeah.
Tazama pia hata mechi ya ASEC ile ya 2-2 ambayo wanapoteza wakiwa away, performance yake jinsi ilivyokuwa. Diarra amekuwa bora sana, lakini na goalkeeper USM Alger amekuwa bora. Kwa hiyo nadhani kati yao kwenye hizi tuzo wataangalia ni nani atakuwa amefanikiwa zaidi ya mwenzake kwa maana ya kutoa kile kikombe. Kwa hiyo kama yote atakayetoa kikombe, I'm sure atakwenda kuchukua hiyo tuzo ya goalkeeper bora.
No. Yeyote ambaye atatoa kikombe atachukua tuzo ya golikipa bora. Jojobu, hili wewe unabainisha vipi juu ya Diarra? Manake tunaangalia takwimu lakini pia na performance yake kwa ujumla wake, na Hansi hapa amebainisha kwamba magolikipa wote ambao timu zao zimefika hatua ya fainali wamefanya kitu bora zaidi.
Of course wote wana nafasi kwa sababu mchezo wa kwanza wote wameruhusu goli, game imeisha 2-1. Kwa hiyo tunaangalia game ya pili kama wote wataweza kuweka clean sheet au kama kuna mwingine ataruhusu goli, mwingine ataweka clean sheet, lakini kama alivyozungumza Hansi, hiyo kuchukua ubingwa inaweza ikawa very crucial kwa sababu itakuwa sio sahihi au itakuwa sio rahisi niseme kumpa tuzo golikipa bora mtu ambaye timu yake imepoteza kwenye mchezo wa fainali. So most likely itaenda kwa mtu ambaye atachukua ubingwa.
Okay.
Nafikiri pia ukiwauliza sasa hivi Fiston Kalala Mayele ukazungumza na Djigui Diarra, ni kitu gani hasa ni kitakuwa cha msingi hiyo kesho? Nafikiri jibu lao itakuwa ni kuchukua ubingwa.
Yeah.
Hilo litatangulia. Ukianza kufikiria nataka kuwa golikipa bora, utakuwa ni mbinafsi kweli kweli.
Sahihi.
Utaanza kujifikiria wewe individual unataka kuachieve kitu gani.
Yeah.
Nafikiri katika nafasi ambayo umefika Yanga, kwa umuhimu mkubwa kabisa unapaswa kuelekea katika taasisi ya Yanga kwanza. Kwa hivyo wote wachezaji wote, hata asipofunga Mayele, hata akifunga mchezaji mwingine, hata akifunga Djigui Diarra akaja akajaza kona, shughuli imekwisha.
Afunge mwingine.
Amefunga mtu yoyote yule, amefunga Kibwana, hii itakuwa na thamani kubwa kwa wachezaji wote. Nafikiri individually watu waweke pembeni kwanza hivi vitu. Vikitokea sawa, yes.
Yeah, kwa sababu hapo individually kitu ambacho unaweza ukakizungumzia labda ni kwa Diarra peke yake. Kwa sababu kwa Mayele it's confirmed.
Yes, confirm.
Hakuna mtu ambaye ataweza kufikia hiyo idadi yake ya magoli ambayo ameshaifunga mpaka sasa hivi. Baada ya kuongeza ile goli moja kwenye mkondo wa kwanza wa fainali, maanake Chivaviro kaishatoka tayari. Ndio mtu ambaye alikuwa yuko sawa naye. Kwa hiyo hiyo ni kama 95% confirmed. Wanasubiri tu taratibu zingine kama ataweza kuongeza lingine au hivyo itakavyokuwa. Issue itabaki kwa huyo Diarra ambaye nadhani takwimu zake na kipa wa USM Alger mpishana kidogo. Nadhani wamepishana kama clean sheet moja. Sijui nani yuko mbele ya mwenzie, lakini inaweza ikawa hiyo deciding factor pia katika namna moja au nyingine. Ila kama alivyozungumza Ahmed, nadhani kwa kipa USM Alger pamoja na Diarra au watu wote wanaoparticipate huo mchezo, kikubwa kwanza ni ubingwa kuliko individual award.
Hivi huwezi kumuona Khalid Bousselhou akifunga magoli 4? Sababu ana magoli 4. Inatokea wakati mwingine siku mtu anatundika goli 4.
Au wakatai.
Of course kutai si sawa, si watagawana tuzo, yani mwamba akatupia goli 4 sababu si yupo bado kwenye michuano.
Yeah, yupo, lakini unajua ni mechi ya fainali na moja kati ya timu imekuwa na rekodi nzuri sana kwenye haya mashindano ni Yanga ya kutoruhusu magoli.
Ndio.
Yes, juzi waliruhusu goli 2, lakini moja kati ya timu ambayo imekuwa solid sana kwenye eneo la kujilinda. Kwa kwangu mimi sioni hicho kitu kikitokea kwa Bousselhou akifunga goli 4 katika mechi moja, na hususan katika mechi ambayo Yanga na wao watakuwa wanahitaji matokeo.
Yeah.
Lakini kwa mfano kama tuzo bora, tuzo ya mchezaji bora, nadhani Zinedine Berrada na Fiston Kalala Mayele, hao watu wawili, kuna mmoja anakwenda kuondoka na tuzo ya mchezaji bora wa mashindano.
Yeah.
Kwa sababu wote wamekuwa na super performance. Zinedine akiwa kwenye eneo la defense nadhani yuko na goli 4 anuali, amefunga magoli mengi, lakini amekuwa superior sana kwenye eneo la kujilinda. Fiston Kalala Mayele wote tunajua ambacho amekuwa na produce week in week out, amekuwa anafunga magoli, anaisaidia timu kutengeneza magoli. Kwa hiyo moja kwa moja ni watu wawili ambao unawaona kabisa wanaenda kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mashindano.
Na unajua kiafrika Afrika na sio Afrika, ni duniani kote, nyie mnafahamu jinsi tuzo zilivyokuwa na controversy. Yaani kuna vitu huwa vinatokea wakati mwingine unajiuliza imekuwaje. Maana akasema ukiconcentrate sana kwenye tuzo unaweza ukapoteza mambo mengine. Of course wanastahili kama.